Naitwa Ramadhani Nasoro Kakende, ni afisa msaidizi huduma kwa wateja na utawala EWURA CCC mkoa wa Rukwa. Ningependa nizungumzie hali ya mafuta kwa mwezi huu katika mkoa wetu wa Rukwa. Kama tunavyojua, rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kuna ruzuku ambazo amekuwa ameziweka tangu baada ya kuonekana kwamba hali ya mafuta kidunia imekuwa haiko vizuri kulingana na athari za vita pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo rais au serikali kwa ujumla walichukua jukumu la kuweza kuweka ruzuku ambayo ni ruzuku ya bilioni 100 ili kwa ajili ya kurahisisha angalau bei zisiwe na makali sana kwa walaji wa mwisho, nikiwa namaanisha wananchi. Kwa hiyo ruzuku ile ameendelea kuiweka, imeendelea kuwekwa mpaka sasa, lakini tunashukuru Mungu pia hata katika soko la dunia tayari bei ya mafuta inaendelea kushuka taratibu, japo ni kwa kiwango kidogo, lakini inaendelea kushuka, na sisi serikali inaendelea kuchukua jitihada ikiwemo ndio hiyo pamoja ya kuweka ruzuku ya bilioni 100 ili kuendelea kupata unafuu wa bei, wananchi wasione makali sana. Kwa hiyo ruzuku ile ya bilioni 100 inaleta athari katika bei ya mafuta kwa mikoa yote Tanzania nzima, namaanisha hivyo. Kwa hiyo ukiangalia hata kwa mwezi huu bei kidogo zimeshuka. Kwa hiyo hata katika mkoa wetu wa Rukwa pia bei zimeshuka kidogo, japo ni kwa asilimia kidogo sana, lakini zimeshuka. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia, ukilinganisha bei za mwezi uliopita na bei za mwezi huu, utaona kuna utofauti kidogo, japo sio mkubwa, lakini kuna utofauti mkubwa. Kwa mfano ukiangalia petroli kwa wilaya yetu ya Sumbawanga manispaa, au namaanisha Sumbawanga mjini, ukiangalia bei ya petroli kwa mwezi huu, ina maana kuanzia jana Jumatano ya jana, bei ya petroli kwa Sumbawanga mjini ni 3059, lakini haitofautiani na bei ya mwezi uliopita ilikuwa ni 3059. Lakini endapo kama kungekuwa hakuna ruzuku ile ya bilioni 100, ina maana tunazungumzia Sumbawanga bei ya petroli ingekuwa ni 3169. Nafikiri unaweza kuona utofauti uliopo hapo ni zaidi ya shilingi 100 ambayo imechangia kuleta unafuu. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano, ukija katika diesel kwa mwezi uliopita ilikuwa ni 3256 kwa Sumbawanga mjini hapa, na sasa hivi ni 3225. Utaona kuna utofauti kama shilingi 30 hapo imepungua. Ukija kwenye mafuta ya taa mwezi uliopita ilikuwa ni 3448, sasa hivi ni 3284. Utaona kuna utofauti karibu shilingi 200 kasoro. Ukija katika wilaya ya Kalambo tunazungumzia Matai, utofauti umekuwa ni kidogo sana. Utaona kama ni shilingi moja. Kwa mfano petroli mwezi jana ilikuwa ni 3066, sasa hivi ni 3067. Dizeli ilikuwa 3263, sasa hivi ni 3233. Kuna utofauti kama shilingi 30. Mafuta ya taa Kalambo kule Matai ilikuwa ni 3456, sasa hivi ni 3291. Utaona kuna utofauti pia karibu ya shilingi 200. Hiyo inakuonyesha kwamba mafuta yanaendelea kushuka. Ukienda katika wilaya ya Nkasi, ukianzia petroli ilikuwa ni 3073 na mwezi huu ni 3073. Kumekuwa hakuna utofauti. Lakini ukija kwenye dizeli ilikuwa ni 3269, sasa hivi ni 3239, utofauti kama shilingi 30. Ukija kwenye mafuta ya taa mwezi uliopita ilikuwa ni 3462, sasa hivi ni 3297. Kuna utofauti nao karibia shilingi 200. Ukija katika wilaya ya Sumbawanga vijijini au tunaita Mtowisa, ukiangalia petroli ilikuwa ni 3059 na bado sasa hivi ni 3059, tofauti haukuwepo. Ila katika dizeli mwezi uliopita ilikuwa ni 3256, sasa hivi ni 3225. Utaona hapo tofauti ni shilingi 20 na kitu mpaka 30. Ukija kwenye mafuta ya taa mwezi jana ilikuwa ni 3448, sasa hivi ni 3284, karibu tofauti ya shilingi 200. Kwa hiyo ukiangalia kwamba mafuta yanaenda yanashuka, mafuta yanaenda yanashuka. Kwa hiyo tutafikia hali ambayo wananchi pia watakuja kuridhika kabisa, lakini pia ni kulingana na athari za kidunia. Endapo vita vikitulia, kwa kweli tunajua mafuta yatazidi kushuka zaidi. Lakini pia lazima tuipongeze serikali kwa kuweza kuweka ruzuku hiyo ya bilioni 100 ambayo inasaidia kidogo kupunguza ukali, kwa sababu kama hata yenyewe isingekuwepo, labda tungekuwa tunazungumzia bei ambazo Zingekuwa zinawaathiri sana wananchi. Kwa hiyo tunawaasa au natoa rai kwa wananchi waendelee kuwa wavumilivu wakati hali ya kidunia ikiendelea kukaa sawa na mafuta yatakaa sawa, lakini waamini kwamba serikali yao inaendelea kuchukua jitihada na inawapambania kila siku.